Sasa nani ya kuokoa mtumbwi? Ndio tuko sasa kufanya tafakuri kwa kupitia kila kundi, tujue changamoto iliyopo ndani ya taaluma, ndani ya sekta ya elimu wilayani Nanyumbu inayosababisha kila mwaka matokeo yetu yasiyo ya ushindani ukilinganisha na wilaya zingine au halmashauri tisa zilizomo ndani ya wilaya Nanyumbu. Tunataka tutafute suluhu. Yawezekana suluhu tunao sisi, lakini hatujazitambua. Yawezekana majibu mazuri na mkakati mzuri tunao sisi, lakini tumenyamaza, hatujapaza sauti kwa sababu labda hatujapata sehemu ya kutokea. Lakini mchango wetu kama washikadau namba moja walimu ni huu, kwa sababu washikadau namba moja ni walimu, na ndio maana mwanafunzi anapoanza sekondari anawacha wazazi wake wote katika miezi 9, mwaka mmoja, miezi 9 iko na walimu, miezi 3 iko na wazazi. Kwa maana kama hajapata comfort ya walimu miezi 9, mtoto anafanya nini? Anapotea zaidi. Tujione mchango wetu, kujituma kwetu ni nini, na wajibika ipasavyo. Commitment yangu na accountability yangu kama mwalimu ni nini? Kwa sababu mwalimu wa taaluma si mwalimu, mkuu wa shule si mwalimu, mwalimu mkuu si mwalimu. Sasa ninyi ndio mmeshika nini? Mpini wa elimu. Nawaambia kabisa kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kuwa advance akawa nani ndani ya taifa hili hata popote kama hajapita kwenye mikondo yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama ninavyosema, nimekuja mimi kusikiliza ya kwenu, nipate input za kwenu ili tutoke hapa twende sehemu nyingine zaidi yenye mafanikio. Tutoke kushika kinyago kila mwaka tuwe wa kwanza. Kwani hatuwezi? Kwani tusiwezi? Kama wilaya zingine walimu wanaofundisha ndio wamesoma nao pamoja kwenye vyuo hivi, kama ndio wamesoma wote kwenye sekondari na wengine wamesoma primary, mwingine amekutana wapi? Je, kama umeenda jeshini mmekutana jeshini, mwingine amekutana uraiani, mwingine amekutana kwenye semina. Ni hao. Kwa nini watu wengine watoe ile first class ya matokeo ya wanafunzi, si twende third class? Kwa nini?
Sasa changamoto kubwa ya hizi kambi za kitaaluma ni pale ambapo tunakutana na wazazi kwamba wanatakiwa wachangie chakula, lakini uchangiaji wa chakula unakuwa ni hafifu. Kwangu mimi nini kifanyike? Moja, kama halmashauri ione sasa ni muhimu kwa kuhakikisha tunahamasisha wazazi, tunahamasisha jamii, angalau kila shule hasa hizi za sekondari, basi wanafunzi waweze kukaa shuleni kwa wale wanaotoka mbali, kwa maana pia ukiangalia shule nyingi ni za kata na zinakusanya wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti, wengine wanatembea kilomita 20 mpaka 15 kufuata elimu hiyo.
Sasa hapa kunakuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, yani hata unapokuja kwenye masuala ya posho, serikali imeweka viwango vya posho kutegemeana na vigezo mbalimbali, lakini sasa inapokuja posho ya mwalimu, maana yake sasa ile haizingatii vigezo. Yaani mtu mahali pa kupewa 80,000 anaweza kupewa 5,000, pa kupewa 120,000 anaweza kupewa 30,000. Sasa hii inavunja morali kwa walimu.
Sisi mwaka jana Malumba tulifaulisha wanafunzi 30 kati ya 31 mtihani wa darasa la saba wa taifa, lakini ambao walienda kuripoti kituoni ule mwezi wa kwanza mwaka jana mpaka kufikia mwezi wa tano, karibu zaidi ya robo tatu tuseme wanafunzi wote walikuwa wameshaacha shule. Hilo sasa inapelekea kwenye wazazi wa jamii ile kuona kwamba kumbe hata watoto wakifaulu wakaenda sekondari unaweza kusoma tu baada ya mwezi mmoja afu unafanya unaacha. Kwa hiyo nilikuwa nashauri nini? Serikali za kata, hao watu ambao wanaacha shule, hao watoto ambao wanaacha shule, wazazi wachukuliwe hatua.
Kwa mfano kwenye kata yangu na shule tano za msingi ambazo inabidi zilishe kwenye shule yangu ya Nangomba. Watoto ambao watafaulu utakuta kuna watoto zaidi ya 120 ambao inabidi waje Nangomba.
Lakini mwisho wa siku kwenye usajili wanakuja watoto 10 au 50 katika 100. Hii inaonyesha nini? Kwa wazazi wale wenye watoto waliofaulu shule ya msingi ambao wanatakiwa waje sekondari hawajui nini uthamani wa elimu. Na hii inachangia pia hata mtoto akiacha shule wao wanakuwa hawajadili kitu chochote. Kwa wale watoto wote ambao tunaona wanaacha shule, wafuatiliwe na watendaji wa kijiji na watendaji wa kata, wadhibitiwe, isiwe maneno. Inapokuwa maneno, manake tunaonyesha kuwa bado hatuelewi na sisi maana ya elimu. Onyesha mfano watu 10, wape ile wanasema hamsha hamsha, chukua mweke ndani, akae masaa 5, mtoe mweke tena, ni kesho atamleta mtoto na atamsimulia mwenzake, utoro utapungua.
Nikiangalia na huku, pointi yangu ya kwanza nitaanza idadi kubwa ya vipindi kwa walimu, hasa si shule ya msingi. Kwa mfano shule yangu mimi tuko walimu watano tu. Hapa mimi nimebeba masomo 9. Maana yake leo kama sijakuwepo, la saba wamekosa hesabu, la sita wamekosa hesabu, la tatu wamekosa hesabu, la nne wamekosa maarifa ya jamii na uraia na maadili, la tatu hao wamekosa sayansi, la sita wamekosa maarifa ya jamii na stadi za kazi, la tano wamekosa Kiswahili. Sasa hii hata ukiwepo shule pale unafundisha, muda mwingine unaweza kukaa ofisini ukachukua chupa hii, dakika 5 umemaliza ya maji. Umechoka, akili na kuzunguka, unafanya nini? Alafu baadaye kuna maandalio hapo hapo unatakiwa uandalie, kuna zana. Kiukweli inakuwa shida sana.
Sijajua kuna vigezo gani ambavyo vinatumika katika kutathmini nauli hizi za likizo, kwa sababu tunaambiwa kwamba tuandike barua na nauli kiwango hicho ambacho kwamba itanisafirisha mimi leo hii kutoka hapa mpaka Babati. Mimi naandika mpaka kijiji kile ambacho domicile, kijiji kile ambacho nimezaliwa, nimeandika, lakini badala ya let's say 950,000 unakuja kupata 700,000. Sasa kuna maana gani kama alikuwa anajua huyu mtu kiwango nauli yangu alikuwa anajua, kuna haja gani ya mimi kuandika sasa?
Kita kwamba sekondari wanaacha shule, tunafaulisha huko, wakifika kule wanafanyaje? Wanaacha shule. Lakini kuna huku sasa kwamba unajua kabisa kwamba huyu alikuwa na nafasi ya kwenda sekondari, kama angeenda sekondari alikuwa na uwezo wa kuendelea mbele, lakini kutokana na changamoto za familia yake, ushawishi, anaamua kufanyaje? Kujifelisha tu ili kuondoa ule mtafarakano kati ya serikali na nani na mzazi wake, bila kujijua yeye hatima yake ni nini. Kwa hiyo tuongee na hawa vijana. Vijana ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha jamii yao. Na kingine mimi nadhani ni exposure. Ukibahatika kumchukua mtoto wa hapa, ukamtoa, ukampeleka huko duniani ambako wanaona wao ni duniani, wakaona wenzao wanavyofanikiwa, hata yeye ule ujinga anafanyaje? Anauacha na anabadilika na anakuwa mtu mzuri kabisa.
Lakini jambo la mwisho nimalize kwako ni kwamba issue ya utoro au kuacha shule sekondari, yaani hili limekithiri sana kwa upande wenzetu wa sekondari. Na mimi kila siku waga najiulizaga, lakini najijibu, yaani mimi sipati jibu tu kwanza, kichwa changu kinakuwa kinazunguka. Kwa nini mara nyingi wanafunzi wanaacha sana shule sekondari? Yaani wakifika tu form 1 wamesoma, amejitahidi miezi 6, miezi 7, akifika tu form 2 ameacha, yuko mtaani. Na katika kitu ambacho hata mimi naumia, nikimkuta mwanafunzi nimemfundisha, nilimjua kabisa alikuwa bright shuleni, alafu baadaye namkuta mtaani yaani anazurura tu, hana mpango. Yaani kana kwamba hii nchi ni ya kwake, serikali haipo. Yaani unajua kuna vitu vingine vinahangaisha sana. Pamoja na mdau aliyomaliza hapo kuchangia sasa hivi amesema kwamba tuangalie saikolojia nayo itumike, lakini wakati huo tunaangalia saikolojia kuna faida na hasara. Tuone kwamba faida inawezekana imezidi zaidi kuliko hasara zake. Hao wazazi nao ukiwachukulia chukulia poa, muda mwingine wanakuzoea sana. Yaani wazazi hawa tukiwachukulia poa sana, wanatuzoea sana. Watoto wako mtaani, shule, kwa mfano mimi na Hawara nipo pale. Watoto wanaongoza kuacha shule. Wanaongoza kuacha shule. Wapo tu. Alafu unawapita unauliza, wewe vipi shuleni? Ah, mimi sielewi. Uelewi nini? Yaani ndio hivyo wanavyosema sielewi. Nini usichokielewa?